Yes, bana, furaha kubwa ya wananchi. Nazungumzia klabu ya Young Africans imejengwa zaidi pia na kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Mohamed Nabi. Mashabiki wamekuwa wakimzungumza sana bana Nabi, mabadiliko yake ni hatari, na kweli akifanya mabadiliko kwenye mchezo mechi inakuwa ikibadilika. Kuna taarifa ambayo si njema sana kwa wananchi kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi, na mimi nakusogezea hapa kupitia VOT Sports, VOT Media, wanapata kujua kile ambacho kinaendelea. Cha kufanya wewe ni kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuzipata hizi taarifa mbalimbali za kimichezo kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Karibu sana, tuzungumze kuhusiana na taarifa ya kocha wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Nasreddine Mohamed Nabi ambaye kimsingi timu nyingi zimekuwa zikitajwa kwamba huenda ndizo ambazo zitakwenda kupata huduma ya kocha huyu ambaye ameonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Mbali na misimu miwili ambayo unaweza ukakiri ni misimu bora kwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi ambaye amewapa ubingwa pia mara mbili Young Africans katika misimu hii miwili. Mpaka hivi sasa timu ya Yanga ipo hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yote haya pia ni kwa mchango pia wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Sasa uongozi wa klabu ya Esperance de Tunis kupitia kwa mwenyekiti wake ambaye anaitwa Amdi Madeb, yeye ameanza mchakato wa kuinasa sahihi ya kocha mkuu wa Al Hilal Omdurman, namzungumzia Florent Ibenge, ili aje kuchukua nafasi ya kocha wao mkuu aliyejiuzulu hivi karibuni mara baada ya kichapo kile cha goli 3-0 kutoka kwa National Al Ahly wakiwa kwao Tunisia kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza nusu finali klabu bingwa barani Afrika, National Al Ahly akishinda goli 3-0, kocha ikabidi ajiuzulu. Sasa kupitia katika orodha hiyo ya makocha wanaohitajika na Esperance de Tunis, yapo majina ya makocha wengi, lakini pia liko jina ukimtoa kocha ambaye ametajwa hapo, anamzungumzia Florent Ibenge, kuna jina pia la kocha wa zamani wa National Al Ahly, kocha wa zamani pia wa Mamelodi Sundowns, namzungumzia Pitso Mosimane, lakini pia kuna kocha la Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa ameweka wazi hayuko tayari kupokea ofa mpya nje ya Yanga. Nabi mwenyewe anasema kwamba hivi sasa hahitaji kupokea ofa mpya, lakini Esperance de Tunis kwenye aina ya makocha ambao wako pale pia ambao wanawahitaji kwenda kuchukua nafasi ya kocha aliyejiuzulu, basi jina la Nasreddine Mohamed Nabi limeibuka ama limeonekana kwenye listi ya makocha wanaotajwa. Lakini wakati tetesi hizo zikizidi kushika kasi kule Sudani, tumefuatilia kule na Sudani kuna taarifa kwamba Al Hilal Omdurman wenyewe hawana mpango wa kumwachia Ibenge aondoke, kwani wanataka aendelee kusalia ndani ya timu hiyo kwa sababu wana mpango naye wa muda mrefu, hasa mpango wa kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Msimu huu hakuwa na wakati bora. Bahati mbaya kwao kwenye klabu bingwa barani Afrika walikuwa kwenye kundi gumu, kundi ambalo lilikuwa na timu kama National Al, lakini pia kundi hilo hilo lilikuwa na timu kama Mamelodi Sundowns, wakashindwa kufanya kitu kwenye lile kundi, hasa mechi ya mwisho dhidi ya kikosi cha National Al. Kwa hiyo wenyewe bana Al Hilal Omdurman wanahitaji kubaki na kocha wao ili kuangalia namna gani ambavyo anaweza kufanya kazi, lakini hali ya Sudani kwa sasa inaweza kufanya mambo kuwa magumu kumbakisha Ibenge nchini humo kwa sababu ya vile ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Kwa hiyo Pitso Mosimane pamoja na Nasreddine Mohamed Nabi wanatajwa sana, huenda wakaingia kwenye listi ya makocha ambao wanapigiwa upatu kwenda Esperance de Tunis kutoka pale Tunisia. Kumbuka kocha Nasreddine Mohamed Nabi ni kocha ambaye kule Tunisia ni nyumbani. Yaani yeye ametokea Tunisia, ni mzaliwa wa Tunisia pale. Kwa hiyo inawezekana akapiga hesabu ya kurejea nyumbani kwenda kufundisha Esperance de Tunis, ama akaamua kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kuendeleza rekodi yake ya kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini si tu habari za michezo, kuna habari za kijamii pia, kuna pitio la kurasa za magazeti unapata hapa, habari za burudani na nyingine nyingi ambazo unazipata hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Nikutakia wakati mwema.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza ukaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.